Tuna kazi ya kufanya sisi mwezi wa Januari.
Ndio.
Tunataka huu mradi. Mimi kwa macho yangu nikitizama hapa hii kazi bado. Kwa mkija kuniambia mimi habari ya kama sitaki kusikia. Mwisho wa mkataba.
Ndio.
Nikitizama hii kazi hapa kuna kazi nyingi sana bado. Kuna landscaping yote hii inatakiwa ifanywe. Kuna hiyo hata zege moja halijapigwa mpaka leo. Mnasema tunaenda tutatizama zege tutaanza sasa hivi. Siridhiki kabisa. Nataka nikwambieni ukweli kabisa. Kamanda upo hapa. Nyinyi ni vikosi, msituangushe. Msituangushe. Kama kulikuwa kuna changamoto zipo, ndio maana yake kwamba nyinyi mshauri elekezi umeifanya hii kazi mpaka tukapata bei, tukaikubali bei, tuko tayari kutoa, tumeshatoa 40%, kazi haijafika 40%. Sasa maana yake wewe hujaisimamia hii kazi. Lakini mimi huku nyuma wala sitaki kurudi nyuma, kutoka hapa kwenda mbele 60% kama utamaliza hii kazi kwa mwezi mmoja, ndio ninachotaka kuja kuona.
Ndio.
Na lazima ufike. Hadithi sitaki.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Kuna vifaa au mabwana kama hawana vipo wa kodi. Hamna watu, watafutwe watu wa ziada ya nguvu kazi, lakini sisi tunataka kazi kwa sababu wakati tunakubaliana bei, haya yote yalikuwa put into consideration. Manake hamkupewa bei bila kutizama hapa, mlikuja mkatizama, mkasema bei ndio hii, tukasema tunakubali.
Ndio.
Sasa hadithi hatutaki sisi.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Sasa kama miezi mitano mmefanya 38%, mnataka kuniambia 60% iliyobaki mtafanya kwa mwezi mmoja? Hicho ndo nachotaka kuja kuona.
Mheshimiwa Rais, kwa nature ya kazi jinsi ilivyo, kazi zinazokuja sasa kuanzia sasa hazitegemeani. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwingine atakapokuwa anafanya kazi point A, kikosi kingine kinafanya point B, kingine C, D. Kwa mara ya kwanza kazi zilikuwa zinategemeana, kusudi ufanye chochote humu ndani kwa lazima clearing ifanyike kwanza.
Umenisikia mimi ninavyosema?
Ndio.
60% in one month ndio changamoto iliyoko hapa.
Yes.
Kama mmefanya 5 months 38%, mna 60%, in fact zaidi ya 60%, mna 62% in one month.
Ndio.
Hilo ndo nataka liwe.
Okay. Sawa.
Habari ya kuwa na washauri elekezi ambao hawawajibiki, hilo sitaki tena.
Mimi kama mkandarasi nipende kusema kwa pati yangu mimi, Mheshimiwa Rais, na kuahidi, kwa sababu mimi ni kumwaga magazebo tu hayo nakuja kuwekwa. Kwa hiyo Mheshimiwa, clearance ndio kama mkandarasi huyo msimamizi alikuwa anasema ilikuwa ina delay kidogo kutokana na kuweka sawa hii kwa sababu kila siku inabadilika hii michoro ya hapa, sio tulianza nayo. Kwa hiyo lazima tuwasubiri watupe level, sisi ndo tufanye kazi, lakini tunakwenda nao vizuri Mheshimiwa, na kuahidi kwa pati yangu mimi kuanzia kesho, na sio kuanzia kesho, this week, kwa sababu mchoro wa mwisho tumeupata wiki iliyopita, ujana nafikiri juzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, na tunakuahidi kwa pati ya kama JKU na kuahidi mwezi mmoja, naweza kusema mwingi, kwa sababu ni kumwaga magazebo na kuclear kuweka interlock hapa chini. Mheshimiwa Rais, na kuahidi itakamilika.
Sasa alafu Mheshimiwa Rais, eneo hili tutakuwa na vyoo karibu vyoo 88 au 100, 144. Kwa hiyo huduma zote zipo. Alafu kwa mfano tujalie tuna mkutano hapa, kama wameutumia wote, lakini wanataka break up, kwa sababu kuna zile tenti maalum ambazo zinajengwa kwa wale sponsors. Kipindi ambacho kama